Hili ni dimba, huu ni uwanja utakaokwenda kutumika katika mchezo wa leo wa kombe la shirikisho katika kibarua hicho cha Simba Sports Club kuweza kutafuta nafasi na kujiweka sawa kabisa kuelekea katika hatua inayofuata ya robo fainali ya michuano hii ya CAF Confederation Cup, na ni moja kati ya mechi ambayo itakwenda kuamuliwa, moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa dakika 90 za moto. Fadlu Davids akiwa katika pitch investigation anachunguza pitch, wachezaji pia wapo wakichunguza pitch. Of course inakwenda kuwa ni mechi ya namna gani? Inakwenda kuwa ni mechi ya kitofauti. Simba Sports Club wanahitaji pointi 3 tu ili kuweza kujihakikishia nafasi ya wao kutinga katika hatua inayofuata. Simba Sports Club inahitaji commitment, inahitaji hard working, inahitaji fighting ya hali ya juu na spirit ya hali ya juu kuweza kufanya maajabu. No doubt Fadlu Davids is one of the best and he is just an incredible coach and he knows how to, of course. Na huyu ni Che Fondoh Malone anakagua katika lile eneo lake ambalo atakwenda kucheza, kwa maana backline. No, tunazungumzia backline kwa maana ya eneo la ulinzi, ambapo mmoja kati ya sehemu nyeti sana, ukifanya makosa basi kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kuadhibiwa. Coach Fadlu Davids akiwa na Che Fondoh Malone katika hili eneo wanakagua pitch ili kuona ni wapi pana madhaifu katika hii pitch na wachezaji wanatakiwa kwenda wakacheze kwa intensity ya namna gani. Kesho kama ambapo ni leo, of course itakwenda kuwa ni moja kati ya siku za kihistoria kweli kweli. Mechi itapigwa hapa, mashabiki wa Afrika hapa na ni kila kitu kitakuwa vizuri hapa. So far so good, ni nyakati bora, nyakati nzuri, nyakati ambazo kimsingi Che Fondoh Malone anatakiwa pia aonyeshe ufalme wake hapa. Ni nyakati ambazo Che Fondoh.